Hello guys, this is one-on-one political crossfire. Tukiwa ndani ya MITTY TV. Of course tuko na masenators hapa, akiwa ni Senator Wilson akiwa opposition na tukiwa na senator kutoka Kakamega, anatuambia pia majina yake, anaitwa Wafula. So siku ya leo tuko hapa kwa political crossfire, tunapiga gumzo kidogo kuhusu serikali ya saizi, the state of the country venye iko saizi, na of course tuko na both parties, tuko na opposition na ambayo ni Kenya Kwanza, right? Opposition
Position ni Movement Tawe.
Movement Tawe. Sasa tuko na serikali pia, of course ni UDA. So karibuni sana wenye wananiwatch na pia wageni wa siku ya leo, karibuni sana. Habari ya saizi, tukianza na Senator Wilson.
Niko mzima.
Yes.
Mimi mwenyewe naitwa Wilson Wanzara, Bunge la Mwananchi Westlands.
Yes. Bunge la Mwananchi Westlands.
Upinzani ni Tawe Movement.
Tawe Movement. Okay, sawa sawa, asanti. Na tukienda Kakamega.
Nashukuru sana kwa majina ni Patrick Wafula, Kakamega Senator elected, not nominated.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Nawakilisha watu wa Kakamega.
Yeah.
Mimi ni serikali ambassador mwenyewe. Ukiniona umeona William Samoei na chini yake Sakaja, alafu mimi. Kwa watatu. Thank you.
Ay, karibu sana. Okay, sasa tukianza show siku ya leo ama saizi ni kwamba the state of the country venye iko saizi, sababu kuna mambo mengi yanaendelea saizi kwa country yetu, nchi ya Kenya saizi, si ndio? So tukianza na mwanzo sana, tunaanza na serikali. Tukikuona umesema tumeona rais, president,
The President, the Governor of Nairobi and myself.
yourself.
Yes.
Sasa karibu sana. Hebu tuambie saizi, serikali iko na mpango gani saizi ama nchi iko wapi saizi?
Nchi ya Kenya for the first time, vile nyinyi mnajua, imepata kiongozi ambaye amebarikiwa.
Yes.
Jina lake ni William Samoei Kipchirchir Ruto, rais ambaye amebarikiwa, ni mcha Mungu. Hapo State House tumevunja ba, tukatoa kanusu, tumeweka kanisa, watu wanaabudu. Najua hivi last government ile ilikuwa na Mr. Uhuru ilikuwa na mikosi mikosi. Najua Mungu alikuwa amekasirika, akatupa corona, akatuma nzige, akatuma shida mingi, ukame, lakini kwa saa hii serikali yenye tuko nayo imebarikiwa. Sijaona hata mwezi mmoja Kenya hii mpaka mwezi ambayo naona ukame, mvua imenyesha kila siku, kumaanisha hiyo serikali imekubalika chini, imekubalika mbinguni. Mungu anajua hilo. Chakula hakikuwa Kenya, chakula kimejaa, bei ya chakula iko chini, watu tumeshiba. Ukiona sura za watu kwa barabara kila mahali wako chonjo, pesa iko, kazi inaendelea, serikali iko sawa.
Yeah. Yeah.
Vijana tumewaandika kazi. Naanza hivi, kazi mitaani tumeandika vijana every county. Hapa Nairobi penye tunakaa, barabara zimeng'ara, so unaona zimeng'ara kila mahali. Ni serikali ya William Samoei ikisaidiana na serikali ya nani? Ya Sakaja, Nairobi County. Mambo na vijana kuandika, tumeandika vijana mtaani. Digital jobs tumeandika vijana zaidi ya 200,000. Kazi za ukaibuni overseas jobs tumeandika vijana 300,000. Housing project mjengo jina kawaida tumeandika more than 300 youths ambao wanafanya kazi direct na walipwa direct. Chini yao kuna wale wanafaidika indirect, mama chakula, wale watu wa boda, watu wa vinyozi, watu wa kuuza vitu ndogo ndogo. Biashara inaendelea, kumaanisha William Samoei Ruto anajua kupanga nchi. Upande wa masomo, mlikuwa mkilia sana mambo na masomo, university fees imekuwa juu. Amefanya ile kitu tulikuwa tunangojea. Semester fees imekatwa more than half. Kama ulikuwa unalipa 30, my friend, saa hii unalipa just 12,000 kidogo tu, kumaanisha nyinyi wazazi endelee kuzaa watoto, tutawasomeshea. Kama ni njaa, chakula ni mingi, lakini watoto mkizaa, nawaambia kitu kimoja, muwapatie discipline juu wakienda too much wakosee serikali, wakupita wrong side, Sisi tuwa discipline. Asiyefunzwa na msasi hufunzwa na ulimwengu. Na ulimwengu ni brutal. Ukikosea kwa serikali unaswakwa, ni one leg, ukae chini utulie.
Okay, Senator, kwa muda kidogo inaonekana uko na mambo mengi sana, ni kama bana sasa.
Lakini
So kwa muda mfupi tu ama tukirudi upande wa upinzani, si ndio? Yeah, so karibu sana, nataka tu nielezee kwamba umesikia yote ambayo Senator wa Kakamega ameweza kuelezea.
Unajua mimi nimeshangaa sana seneta mwenzangu vile anasema, sababu hizi vitu zote seneta mwenzangu anasema mimi sioni.
Yeah.
Sababu kitu ya kwanza ile ningesema sana, president wetu amewacha kufanya kazi, yeye ameingia kampeni, na mudi ya Kenya saa hii yote iko tuko kampeni. President badala akae kwa ofisi afanye kazi, afanye kazi. Mwenzangu anasema biashara inaendelea vizuri. Biashara iendelee vizuri mwenzangu, sababu saa hii sisi ni watu tunatembea. Biashara ya Kenya inategemea foreigners. Saa hizi serikali hii ya Ruto iliongezea foreigners work permit. Saa hii ile mtu alikuwa analipa 400,000, saa hii analipa 1 million. Ile alikuwa analipa 200, 250, saa hii analipa 500. Na foreigners wote wameshafunga biashara, wamesharudi kwao. Na wameshahamia Tanzania na Uganda. Na mwenzangu akiniambia hapa ati sasa biashara iko Kenya mzuri inaendelea, ni kama atembei town. Ukitembea town unaona Dingala, ukitembea town Ndumbingu, ukitembea pale maduka zote zile zilikuwa zimeandika vijana wetu zimeshafungwa, sababu foreigners wameshatoroka, sababu ile pesa wanalipishwa kutengeneza work permit ni mingi sana. Afadhali mimi ningeomba huyu rais ama huyu rais ningemuomba kama ingekuwa afadhali arudishe ile work permit mahali ilikuwa, sababu saa hizi foreigners wote wameshafunga maduka zao, wameshaenda. Nao tuko na shida. Huyu akiniambia ati vijana wameandikwa kazi, na mimi naona watu vijana wakianza kusema ati waende maandamano, au vijana wanatoka sote wanaenda maandamano, wako na kazi? Wangekuwa na kazi wangekuwa wanaenda maandamano. Kwa hivyo sielewi seneta mwenzangu ananiambia nini, lakini ni sawa, sababu hii serikali imeshachanganyikiwa, hata seneta wao wamechanganyikiwa. Kama spika wa bunge ameshachanganyikiwa. Kazi ya spika ni kukaa kwa spika. Saa hii unaona spika wa bunge anaanza kutembea nchi, anachukua chopa, anakimbia kwa wamama, anaenda kuongea na wamama, wamama watawasaidia nini spika? Sasa hiyo hii serikali tunasema imechanganyikiwa. Tunaomba sana Mr. Natembeya akuja haraka, hii miaka ziishe haraka, zivutwe haraka ziishe. Natembeya kuja chukua hii serikali, aonyeshe hii serikali vile watu wanafanya kazi. Sikiza, rais wetu alikuwa amesema anafungulia mpaka watu waingie tu hapa Kenya, wakuje tu vile wanataka. Natembeya akamwambia rais, hii vitu unasema sio mzuri. Haya, rais wetu alikuwa amesema kitambulisho lazima ulipe 300 ndio upate kitambulisho. Kitambulisho ambacho ulikuwa unapata free. Sasa hiyo nasema hii kitambulisho tukitengeneza tutakuwa tukirenew kila after 10 years tunarenew kitambulisho. Hiyo ni kazi gani? Hiyo ni kazi ya kufanyia Wakenya ama ni kurudisha Wakenya nyuma? Mimi sasa vile niko mzee hivi, niko na miaka karibu 60. Nitaanza kwenda kurudi kwenda kupanga tena nataka kitambulisho kingine ya nini? Na nimeshachukua kitambulisho tayari. Kwa hivyo mimi naomba sana, hii serikali imechanganyikiwa, lakini tunaomba Mungu wache hizi masiku ziishe. 2027 tutakutana na hawa. Na niliwaambia vizuri sana watengeneze timu yao. Kwanza Mr. Rais alikuwa amesema aoni hii timu, aoni timu ile inaweza mtoa kwa uongozi. Mimi nataka kuambia rais leo, Natembeya, Mutula Kilonzo, Ndindi Nyoro, Babu Owino, Mr. Sifuna na ule mbunge wetu wa sapoti watatoa huyu Ruto kwa hii kiti 2027. Hii kiti Ruto lazima 2027 tumpeleke nyumbani. Na mudi ya Wakenya, hata sielewi huyu seneta wangu anaishi wapi. Mudi ya Wakenya, Kenya mzima, ukitembea Kenya ukisikiza wananchi. That's why sisi tunaambia hawa serikali wasikize wananchi, sababu wananchi ndio wanasema hii maneno, na wananchi wanasema Ruto ametufinya aende nyumbani, na hiyo ndio kitu iko mudi ya Kenya saa hii. Hata ukiambia Mkenya ati anashiba, anashiba wapi? Mkenya ile kitu anajua ni mwezi wa 8 2027 ifika haraka, watume Ruto nyumbani, watume Ruto nyumbani.
Yeah. Sasa swali langu ni kwamba serikali, uko kwa serikali ama uko kwa serikali?
Ndani ndani katikati, yeah.
Ndani ya serikali, sababu inasemekana kwamba Wakenya wamefinywa. Ukiwa kwa serikali kumaanisha wewe ni Mkenya. Yeah, so unakubaliana na hiyo, unapewa unavumilia tu ama ni ukweli kwamba una Yeah.
Sasa yale mwenzangu anasema, najieleza hivi. Yale mwenzangu anasema ukweli ni kwamba ni yeye amechanganyikiwa. Ukimwangalia kutoka chini mpaka juu anakaa smart sana, mpaka kuna kibara, kumaanisha hana shida.
Yeah. Yeah.
Nchi ingekuwa na shida angekuwa anahangaika. Yeye ndiye ako na uwezo hata kuliko serikali ukiangalia, lakini anatuanganya kwamba serikali inafinya wananchi.
Yeah.
Wakenya wanafinywa. Ile kitu tumefanya for the first time, Serikali ya William Samoei Ruto ilipata cartel ambayo ilikuwa inaendelea, ambayo ilikuwa imeteka uchumi wa Kenya nyara. Kila kitu unajifanyia, ushuru hawalipi.
Yeah.
Tumedismantle that cartel, we have formed a new government ambayo iko na cartel ya kulipa ushuru. Yao ilikuwa cartel ya kuhepa na ushuru. Umeweka cartel ya kulipa ushuru. Ndio unaona waheshimiwa wamesema kukaa kwa ofisi waste of time, wacha makarani. Lakini wakubwa watembee ground, wakutana na wananchi.
Yeah.
Ile walikuwa wamesema ni bottom up, ndio inafanyika. Ukisikia mheshimiwa Deputy President anazunguka na chopa hapa na pale, anaenda akifanyia akina mama anawapatia pesa za kufanya maendeleo. Hiyo ni bottom up. Ndio tulisema tuinue watu kuanzia chini mpaka juu. Akina mama mboga wanapata pesa, watu wa biashara ndogo wanapata pesa.
Sawa sawa. Yeah.
Mwenzangu akisema inchi iko mahali pabaya, ni yeye mwenyewe ako na shughuli na serikali, na anatuambia Natembeya.
Yeah. Mm.
Natembeya ni first term governor. Hakuna vile unaweza piganisha first term governor na sitting president.
Mm.
Na ukumbuke huyu president alipoingia kwa kiti ya president ilikuwa kazi kubwa.
Yeah.
Alipigana na watu wenye wako na uwezo, wenye wako na power, wakatuambia mambo ya deep state, sensitive, cartel, whatever you, tycoon. Alinyorosha wote Natembeya akiwa pale, akina Matiang'i, Mzee Raila akiwa na sitting president aliwanyorosha wote, tandika watu. Sasa saa hii ukiniambia kwamba Natembeya atatembea, mtu anatembea huko Trans Nzoia kwa mahindi kwa vichaka huko, utashindaje president, my friend?
Sawa.
Are you serious?
Okay. So unakubaliana na hayo?
Na amesema hivi.
Hiyo ni sawa.
Yeah.
Senator mwenzangu, unajua ni kama unaongea ni kama huko hii Kenya. Hii Kenya hata Mr. Natembeya hakukuwa kwa opposition tukifanya hii kampeni ya Ruto. Mwenzangu alitoka kazi akakuja kusema kiti, na alisimama kiti ya gavana na akashinda. Kama vile tu Ruto alikuja akasimama ubunge, president na akashinda. Na nyinyi wenyewe watu wa ODM walikuwa wanatuambia hakuna mtu atakuja kusoma mara ya kwanza na ashinde. Lakini mimi niliwaambia mtu anaweza simama from nowhere na ashinde. Ni vitu Natembeya anatoka from nowhere na ile group nimekupatia na akuja ashinde Ruto.
Sasa ni kuuliza ni nini mnataka serikali ifanye ndio upinzani ikubali kwamba serikali iko stable ama iko sawa?
Kwanza tunataka serikali hawa foreigners wetu warudishe pesa yao chini na kutengeneza work permit.
Yeah. Yeah.
Kitu ya pili, waingie kwa ofisi wafanyie Wakenya kazi. Hawafanyi kazi, kazi ni siasa wanapika.
Yeah.
Na siasa ukipika siasa utafanya kazi. Sababu wangekuwa wanafanya kazi, wangekuwa wanapata nafasi ya kuzunguka na choppers hapa, wanaharibu tu ushuru ya Wakenya.
Na kama chopa ni pesa zao zenyewe zinatoka kwa mfuko, sio ya serikali.
Utajuaje pesa zinatoka kwa mfuko? Hakuna mtu anakuwa kwa serikali anakuambia anatumia pesa yake.
Yeah.
Anatumia pesa ya serikali akidanganya watu, anatumia pesa yake.
Yeah. Yeah.
Lakini mtu akiwa kwa serikali, hao wameshinda wakituambia Ruto, Uhuru aliwaachia nini, aliwaachia deni.
Yeah.
Uhuru wakati alikuja, kwani Kibaki hakumwachia deni? Na wakati Kibaki aliingia kwa serikali, moja kwa amewacha deni. Kwa hivyo serikali ukikuja ama ukienda serikali ukikuja lazima upate ile deni itakuwa. Na deni ikiwa unalipa ukisaidia wananchi. Lakini wewe unaambiwa na wananchi, sikiza, sikiza wa Kenya, sikiza ground. Ground ni kubaya, wewe huoni. Kitu kingine, hao ile kitu imebaki saa hii. President wetu ameshakunja ule mzee alikuwa huyu mzee wa vitendawili. Ameshamkunja, amempeleka kwa serikali. Saa hizi Kenya mzima hakuna opposition.
Yeah.
Opposition ilienda ilipotelea kwa serikali. Na ile kitu wanataka kutumia, na mimi nataka niwaelimishe kidogo, niwapatie tip. Wachunge sana. Je, wakikuja na huyo mzee asipochua atatoka kwa hiyo serikali, watabaki peke yao. Na wakibaki peke yao tutawanyorosha plus huyo mzee.